Mheshimiwa, tunaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Tumaini Magessa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 28 la kupata halmashauri ya Busanda lipate jibu la serikali.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa, maona waziri sijamwita amekuja. Hii ndio unavyotaka namna hivi. Usingoje kuitwa kwenye nchi kama hii ambayo inataka maendeleo ya haraka. Endelea bwana.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tumaini Bryson Magessa, mbunge wa Jimbo la Busanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Geita iliwasilisha maombi ya kupandishwa hadhi Jimbo la Busanda kwa halmashauri Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa barua tarehe 24 Machi 2020. Maombi hayo yalifanyiwa kazi kwa kufuata taratibu na vigezo vilivyoainishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali imetoa kipaumbele katika kuboresha na kukamilisha miundombinu kwenye maeneo ya kiutawala yaliyopo ili yaweze kutoa huduma kwa ufanisi zaidi na baadaye kuendelea na maeneo mengine kwa kufuata taratibu na vigezo vilivyoainishwa. Asante.
Mheshimiwa Magessa.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Je, ni lini zoezi la uboreshaji maeneo yaliyopo litakamilika ukizingatia jibu kama hili lilitolewa mwaka wa fedha uliopita? Swali la pili, katika jimbo la Busanda tuna mamlaka ya mji mdogo ya Katoro ambayo wakati tunapewa mamlaka mwaka 2014 kulikuwa na watu 86,231. Lakini leo hii tunavyozungumza baada ya sensa tuna watu 231,332, ikiwa ni ongezeko la watu 144,044. Tunakusanya mapato kama bilioni 1.3. Tuna shule za msingi 16, 24 na shule za sekondari 16. Je, nini mkakati wa serikali kuipandisha hadhi halmashauri ya mji mdogo, mamlaka ya mji mdogo ya Katoro kuwa halmashauri ya mji?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni mpe taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatambua sana umuhimu wa kuanzisha mamlaka mpya katika maeneo mbalimbali kote nchini ili kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi. Lakini kwa sasa Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweka kipaumbele kuboresha kwanza miundombinu, majengo ya utawala, ofisi na majengo mengine ya huduma za kijamii katika mamlaka ambazo zipo ili ziweze kutoa huduma kwa ufanisi zaidi, na baadaye baada ya kukamilisha zoezi hilo la kuwezesha miundombinu kukamilika, tutakwenda kuanzisha mamlaka nyingine. Kwa hiyo tamko la serikali litatolewa muda ukifika kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini la pili, kuhusiana na kuanzisha halmashauri ya mji wa Katoro ambao ni mamlaka mji, hili nalo linaenda sambamba na swali jibu langu la msingi kwamba baada ya kukamilisha taratibu hizo basi tutaona namna ya kufanya kama itakidhi vigezo. Asante.